Akuje ashikiliane na sisi leo. Naomba radhi kidogo, naomba radhi kidogo Mheshimiwa, niko na wale waheshimiwa wamechaguliwa hapa county. Kuniradhi kidogo ndio tuanze na wao, tukienda pale. Naomba speaker akuje atambulishe waheshimiwa wote wale wanafanya katika county ya Kirinyaga. Niwieni radhi tafadhali.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, Her Excellency, the Governor, Anne Mumbi Waiguru, elected members from both the National Senate and the County Assembly, our host today, Bwana Julius Shomba, na aikari a Kirinyaga mũrĩega. God is good and all the time. With your permission, Your Excellency, hatuna waheshimiwa wengi sana hapa, ningewaomba kwa heshima wasimame niwatambulishe. In the interest of time, tafadhalini. Hapo tuko na Mheshimiwa Isaiah Bogo, who is the host, MCA kutoka Kabare. Pigieni makofi. Tuko na Mheshimiwa Mathenge, mheshimiwa kutoka Baragwi, mpigieni makofi. Tuko na Mheshimiwa my brother Majority Leader, Mheshimiwa Kivenga from Gariama. Tuko na Mheshimiwa Waziri kutoka Nyakanyekine, sorry. Kwa mpigeni makofi. Tuko na Mheshimiwa Mushina kutoka Kerugoya. Tuko na Mheshimiwa Lydia, specially elected. Tuko na Mheshimiwa Grace Kamau, specially elected. Tuko na Mheshimiwa CNN Mulidoko. Tuko na Mheshimiwa Kaembe kutoka Karumande. Tuko na Mheshimiwa Mirka, specially elected. Tuko na Mheshimiwa Daisy, specially elected. Tuko na Deputy Speaker Mheshimiwa Jamumo kutoka Mutithi. Tuko na Mheshimiwa Ngahu Gathigiriri, the Chief Whip. Tuko na Mheshimiwa Makimi kutoka Kareti. Tuko na Mheshimiwa Wambu kutoka Kangai. Tuko na Mheshimiwa Harrison, specially elected. Kae chini nione huyo mwingine ako nyuma. Tuko na Mheshimiwa Irene Wagathuku, specially elected. Nafikiria au tuko na Mheshimiwa Kawangoi, Mheshimiwa kutoka Mutira, na tuko na my area MCA Mukore, Mheshimiwa Thomas Mwangi. With your permission, Your Excellency, ni kuombe dakika mbili niseme mambo mbili. Ya kwanza ni kukushukuru sana for being a true son of Mount Kenya. Hapa Kirinyaga sisi tunakutambua na ile mambo umetufanyia. Umekuwa hapa juu ya masomo ya Kianyaga, Kianyaga which was a sleeping giant, sasa tunaona matunda. We were the leading county in matters of education, na nakuomba tukimaliza Kianyaga tuende Kerugoya, tuende Kamwiru to make sure education in Kirinyaga is uplifted, and I'm really appreciating watu wa Kirinyaga wanashukuru ile kazi unafanya. Mambo ya pili ni maendeleo. Tunaambiwa mwenye macho haambii tazama. Umekuwa huko mara mingi na president na Kirinyaga tunasikia the real leadership of your government and William Samoei Ruto. Kitu ya tatu ni ile support umetupea kwa mambo ya liquor. Hapa kwetu sisi ndio tutakuwa kaunti ya pili kupitisha sheria ya kupigana na pombe haramu. Na nikiwa hapa nataka kusema kuna hii incident ili happen pale Kangai, Your Excellency. Mambo imechukua Her Excellency the Governor na waheshimiwa, na tunakushukuru sana because you even sent the RC na the provincial administration team kudeal na hiyo maneno. Na hapa tumekuwa tukifanya kazi. And I actually want to appreciate The provincial administration. Sababu huyo mkora anaitwa Peter Mureithi. Kutoka January 2023 to January 2024 amestakiwa mara 16. The problem we have in this county ni pale Baricho kwa ofisi ya ODPP na kotini. Hawa watu kila wakati wanasukuma hizo kazi nje. So county commissioner akifanya kazi, DCC akifanya kazi, effort inakuwa frustrated pale Baricho. Sisi tunakuomba uchukue hatua, turainishe pale Baricho, hata Kerugoya tuweze kurainisha maneno. Huyo ni mmoja wao, kuna wengine wenye wamefanya hiyo biashara hapa Kirinyaga under the protection of very few rogue OCPDs, OCS na watu wanaitwa DCI, especially hapa Mwea. Sasa tutakupea majina, uchukue hatua tuweze kumalizia hiyo maneno. Wale wanafanya kazi tafadhali tukae na wao. Wenye wafanyi kazi waende nyumba. Sisi hapa county we are going to pass progressive laws that support any legitimate business kama hii ya Kavagara. Wewe unafanya biashara ya ukora, we are going to make it very tough because we have no room to kill our people in Kirinyaga. So hiyo mswada ilikuja public participation ya alcohol bill imepita, na kuhakikishia next week but one tukirudi assembly tunapitisha, na hapa Kirinyaga beside kupitisha hiyo mswada ya alcohol tumepitisha mpaka ya enforcement, waweze kufanya kazi pamoja na judiciary na koti na watu wa provincial administration tuweze kumaliza hii mambo ya pombe haramu. Nimũkũnyitanĩra na ithuĩ, nimũkũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ mũrakena na tũraruta wĩra na executive through minji minji, nĩ mũkuona mbeca tũkĩnyitanagira ũguo. Na nishukuru hawa MCAs, they are real sons and brothers of Kirinyaga, na amesema tutafanya kazi mpaka Kirinyaga ĩke atĩa, ĩnyoroke. Ngerekia njuge my brother Julius Shomba, asanti sana. Ile kazi unafanya imetusaidia to create employment. Nimesikia ni 100,000. If every other person can bring their investment here in Kirinyaga, tutasaidia serikali kubwa kuu kuweza ku create employment. Kwa hivyo mimi naomba tushikilie serikali ya county, tushikilie serikali ya national, tuweze kufanya kazi pamoja. Nikimalizia, asante sana Muthoni Kiruba and team. Baba witũ ndarĩ athiĩ nĩ woyũ, koguo baba nĩ ũmwe ndarĩ athiĩ, mũmũnyitĩrĩre tuhote kũrũgama na Mount Kenya region. Thank you and God bless you.
Asante sana. Nafasi hii ningetaka kupatia mheshimiwa wa Machakos, Member of Parliament, dakika moja moja. Tafadhali wenzangu, masaa imesonga sana.
Kwa our Deputy President Riggy G, Governor wa Kirinyaga na wabunge wote na mwenye the proprietor hapa wa Joymax. God is good all the time. Muriega, Muriega rigi. Kwa majina naitwa Caleb Mutiso Mule. Mimi ni mbunge, nimechaguliwa huko Machakos Town Constituency. Na nimekuja hapa nimefuata Riggy G kwa sababu tunampenda sana, hata huko Machakos kama mimi binafsi tunampenda sana, na nimekuja kuangalia kama huku watu wa Kirinyaga mnampenda, mnampenda. Fanyeni hivi kama mnapenda Riggy G. Na tuko bahati sana na nyinyi mko bahati sana kupata kiongozi ambayo tunamuitaga the truthful man, kukuja hapa na kuanzisha hii mradi mzuri sana ya investment ya kali sana na ni vizuri sana vile unashikilia rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kuendeleza na ku make sure that we have good environment for investors. Nilisikia mlianza kidogo na sasa mko na 1000 employees. Hiyo ni kitu muhimu sana na asante sana Riggy G na governor kwa kufanya hivyo. Sina mengi, tuko pamoja leo, kesho, kesho kutwa niko na wewe kwa sababu tunakupenda sana na Machakos tunakupenda sana na tunaendelea na wewe. Asante sana.
Haya, asante Mheshimiwa Caleb. Naomba niite neighbor wetu Kirinyaga pande ile ingine tumepakana na yeye, Na yeye ndiye mbunge wa Deputy President, anaitwa Wamumbi. Karibu usalimie watu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Gavana wa hapa Kirinyaga, Gavana Minji Minji Ann na vio. Mumbi wa Iguru wako sawa? Ako sawa? Na Riggy G yako sawa? Your Excellencies, tumekuleta hapa sababu wewe uko na roho ya kusaidia wafanyabiashara, na hiyo ndio kazi yenye Wakenya walikupatia ya kusimama na wafanyabiashara na ili waweze kuajiri watu wengi. Na tunakushukuru sana Chomba kwa hiyo kazi ambayo umefanya kuzindua hii ambayo inapatia watu wa Kirinyaga kazi. Na andũ a Kirinyaga kaĩ mũkenaga atĩa nĩ kũrĩa kabagara? Ũguo nĩguo mũikaraga mũkenete. Ona ithuĩ tũreherwo kabagara kũrĩa Nyĩrĩ, ona ithuĩ tũgaikaraga tũkenete. Your Excellency, tunataka kukuambia sisi kama viongozi wa mlima tuko nyuma yako, na hii vita ya pombe usichoke, naibu wa rais, ukanyangie hapo, na wale watu watapatikana na makosa, hapana piga wao transfer, sababu ukipiga wao transfer watapeleka shida mahali ingine. Your Excellency, tunataka kukuambia hao watu chukua, upeleke watu kwa bibi yao, waende wakapeleke hiyo shida huko, sababu ukipeleka kaunti ingine watapeleka hiyo shida huko. Mumesema waende nyumbani, sababu hatuwezi kubali watoto wetu wanakufa kwa pombe. Hatuwezi kubali, na Your Excellency tutasimama na wewe, na hii vita tutajua utaweza. Ya mwisho, sisi kama viongozi wa hapa mlima, sisi hatutaki siasa. Hii ni wakati ya kufanyia wananchi kazi, si ndio? Ne murenda wira kana siasa? Murenda gwakirwo barabara kana siasa? Murenda gwakirwo thibitarĩ kana siasa? Murenda gwikĩrĩrwo maĩ kana siasa? Sisi tunataka kutangaza tukiwa hapa Kirinyaga, mtu yeyote ametoka Mount Kenya na anataka kugawanya hii mlima, huyo sio wetu. Na sisi tunakaa nyuma ya Deputy President Rigathi Gachagua atuongoze. Yeye ndiye kiongozi yetu wa mlima. Yeyote anataka kuleta siasa, huyo sio wetu. Naibu wa Rais, ukae hapa, uunganishe wafanyabiashara, ushikilie hawa waimbaji akina Karangu, akina hawa Karaiko, akina hawa Muthoni Kirumba, nilisikia aliota na wewe. Sasa kesho Muthoni uende uote rais, naibu wa rais akifanya kazi na akiunganisha watu wa mlima. Na sisi tunasema hatutakubali mtu yeyote atugawanyishe. Sisi tutakaa nyuma ya rais wetu William Ruto, na hapa mlima tutakaa nyuma ya naibu yake Rigathi Gachagua. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante mheshimiwa. Nilikuwa nimeona mheshimiwa wa Mbeere South hapa, sijui kama bado ako nasi, akuja asalimiane. Na Wamumbi nimempatia dakika 2 kwa sababu ndiye mjumbe ama MP wa Deputy President. Hao wengine tafadhali unapima kidogo.
Thank you, thank you. Your Excellency, the Deputy President, the Governor wa Kirinyaga, waheshimiwa wote wale wako hapa, wale wamechaguliwa na wananchi wa hapa Kirinyaga. Muriega, Bwana Yesu asifiwe. Ni mwiguca mbere tene neragwo atiriri, Your Excellency, andu a Kirinyaga maumire mbere githĩ tiguo? Mpaka ya Kirinyaga na Mbeere ilikuwa hii barabara, lakini tukawapenda sana, tukawapea hii inaitwa Mwea constituency. Your Excellency, mimi nataka kutoa shukurani nyingi sana kwako kwa kunialika hapa nikuje pamoja na wewe ili tuone ile maendeleo inaendelea hapa kwetu. Your Excellency, hii mradi ni kielelezo, inaonyesha Ile mambo inaweza fanyika watu wakiwa wako pamoja, wanaishi kwa amani na wanashikana, kwa sababu mradi kama hii, Your Excellency, inahitaji market. Hapa tulikuwa tunaketi wakati nimeambiwa ile production inatoka hapa, nilijiuliza na hiyo unga yote inakuliwa na nani? Nimwaigua ũrĩa nayũria atĩ nũ ũrĩkũrĩcaga mũtu ũcio guothe kithĩ ti ithuĩ. Nataka kusema hivi, tukitaka kupromote our local entrepreneurs, wale watoto wetu wamefanya kazi kwa nguvu, lazima tuwapatie market hapa hapa kwetu. Tumave market niguo indo iria mathondeka tugure, tutige kugura indo cia nja. Nĩmũraigua kau? Tunasema we buy Kenya. Na sasa nikiwa hapa Kirinyaga niseme we buy what? Kirinyaga. Nikiwa Mount Kenya niseme tununue hapa Mount Kenya. Your Excellency, sitaki kuongea sana, lakini mimi nataka usema huko kwetu Mbeere Kavagara imefika, na Kavagara tunaipenda sana. Mimi wakati nilionja kwanza nilikuwa nafikiri inatoka pande ya Nakuru. Ni juzi tu nilijua Kavagara inatoka hapa hapa tu. Kwa hivyo Kavagara iko na market pahali popote. Your Excellency, iko maneno inaendelea ya siasa. Mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba pande ya Mbeere, Mbeere yote hatujui mtu mwingine, yule tunajua ni Riggy G. Na mimi nataka kusema hivi, tulipiga kura huko Mbeere tukiwa block UDA, na tukipigia UDA tulikuwa tunapigia Rais Ruto na tulikuwa tunapigia His Excellency Rigathi Gachagua. Na ningiaria na kimbere mbuge atiriri, anga guti mundu uria ukoragwo atongoretie andu, ithuĩ twekagia kura tutongoretue ni Rigathi Gachagua, na kinyagia munthe niwe twici na guti mundu wingi twici. Miaka 10 tutakuwa na Rigathi Gachagua tukisema huyo ndiye kiongozi wetu, ndiye atakuwa anatuelekeza pahali tutaenda. Uguo niguo mukuga, ucio niwe ugatwonagia baria tukuthie, anga ni kuri wingi. Asanteni sana, turugame vau vau.
Haya, kwa heshima sana nimeambiwa sasa kwa sababu Deputy President mpaka.